Tumalizie swali la mwisho. Mheshimiwa Deo Kasenyenda Sanga, mbunge wa Makambako, sasa ulize swali lake.
Nakushukuru Mheshimiwa, kwa niaba ya wananchi wa Makambako naomba swali lao sasa lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, Mheshimiwa Mwita Mwikwabe Waitara, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Deo Kasenyenda Sanga, mbunge wa Makambako kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inatekeleza miradi ya ujenzi wa vituo vya pamoja vya ukaguzi wa magari ya mizigo, yani One Stop Inspection Station, katika shoroba mbalimbali za barabara nchini, ikiwemo ujenzi wa kituo cha pamoja cha ukaguzi wa Makambako katika eneo la Idofi. Lengo la ujenzi wa vituo hivyo ni kupunguza vikwazo visivyo vya kiforodha kwa wasafirishaji wa nchi za SADC na EAC wanaotumia barabara zetu. Vituo hivyo vitakavyokamilika vitakuwa na ofisi ya polisi, TRA, afya, uhamiaji na vituo vya mizani katika eneo moja. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa upande wa kituo cha Makambako hadi kufikia Aprili 2021 jumla ya shilingi milioni 870 laki moja themanini na mbili na shilingi 49 zimelipwa kwa wananchi 39 kati ya 275 wanaopisha ujenzi wa mradi huo. Aidha, serikali inaendelea kutafuta jumla ya shilingi bilioni 3 milioni 758 laki sita thelathini na tano mia saba sitini na saba ili kukamilisha malipo ya fidia kwa wananchi 236 waliosalia. Asante.
Mheshimiwa Deo Sanga, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri ya serikali, naomba niulize maswali mawili ya nyongeza. Kwa kuwa wananchi wale wamesubiri kulipwa fidia kwa muda mrefu na kwa kuwa hawawezi kuendeleza kufanya shughuli yoyote katika maeneo yaliyozuiliwa, wanapata shida katika nyumba zao, hawawezi kuongeza kitu. Je, sasa serikali imejipangeje, ni lini itawalipa fedha zilizobakia ili waweze kupisha kujenga mradi huu wa One Stop Center? Lakini swali la pili, kwa sababu fedha za kujenga mradi huu zilishatengwa na zipo, nilipofuatilia fedha hizi zipo. Sasa ni lini mradi huu ambao una manufaa makubwa kwa wananchi wa Makambako utaanza kujengwa?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, Mheshimiwa Mwita Mwikwabe Waitara, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, naomba nijibu maswali mawili ya nyongeza Mheshimiwa Deo Sanga, mbunge wa Makambako mzoefu, kama ifuatavyo. Kwanza, nampongeza Mheshimiwa mbunge kwa kufuatilia fidia kwa wananchi wake wa jimbo lake la Makambako. Lakini kweli kwamba mradi huu una maslahi makubwa na mapana kwa nchi yetu na kwa uchumi wa nchi yetu, hasa kwa wasafishaji wa upande kama SADC na East Africa Community. Lakini vile vile fedha hizi ni za World Bank. Naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba jambo hili Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi imelipa uzito, litafanyiwa kazi mapema iwezekanavyo, tulipe fidia kwa wananchi hao ili wapishe kazi ya ujenzi ifanyike na huduma ya uchukuzi iweze kuboreshwa katika wizara yetu ya Ujenzi na Uchukuzi. Asante Mheshimiwa.